Mumesikia leo imepatikana ya kwamba kuna mtu mmoja Kenya amepatikana na shida ya ugonjwa wa coronavirus. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote sasa pamoja na wananchi tuwe waangalifu, kwa sababu hii ni janga la kimataifa. Tuko na shida kubwa ya ugonjwa huu. Kwa hivyo kila mmoja wetu mahali popote alipo, mfuate maagizo yale yatakayotolewa na serikali ili tuweze kuzuia na kukabiliana na janga hili la kimataifa la ugonjwa wa coronavirus. Na mimi nataka niwaulize wananchi wote, kuna taarifa na kuna mwongozo itatolewa na serikali, na naomba kila mmoja wetu ashughulike na ajumuike, na kila mmoja wetu tufanye sehemu yetu kuhakikisha kwamba tatizo hii isienee na isiende katika mahali ambapo inaweza kutuletea madhara kama taifa. And therefore it is important for us to say that because of the unfortunate situation that somebody has been found with coronavirus in Kenya, I want to ask every citizen in the Republic of Kenya that the government of Kenya, His Excellency the President had a meeting yesterday, and the Ministry of Health will be giving directions on what we need to do as Kenyans so that we avoid any incidences where this international or global tragedy does not become a big problem in our nation. That each one of us must be willing and must be ready to play their part as we are given directions from our Ministry of Health. Every citizen must play their part so that we manage this tragedy and serious problem we have in the nation.